Previously on Last Card.
Pokea video call hiyo kisha mimi nitaondoka. Kwa heri dokta.
Subiri kwanza kijana. Tafadhali, mtoto wangu yuko wapi?
Hatuendi hivyo Dr. Jenabu. Mimi nilikuwa wa kwanza kukuuliza maswali. Hivyo nijibu kwanza maswali yangu kisha na mimi nitakujibu maswali yako.
Okay, nipo tayari kukujibu, lakini naomba mtoto wangu asidhurike.
Okay, niambie, ni nani aliyekutuma uandike ile ripoti ya uongo kwamba mimi nilibaka na kulawiti?
Okay, nasema.
Aya, sema.
Huyu Detective Sheshe inaonekana yuko vizuri sana.
Ya, rekodi yake ya kazi inambeba. Ameshafanya kazi kubwa kubwa sehemu nyingi. Kwa hiyo anajua anachokifanya.
Na kupitia hili pia tutaenda kuuona utendaji wake.
Mwamini tu bosi, ni mtu makini sana.
Na vipi kuhusu media? Nilitoa agizo habari zisisambae tena.
Ni kweli, kwa sasa habari haziruki kwenye media, ila kuna changamoto mpya imejitokeza.
Changamoto gani?
Kwa sababu tumewapunja raia kuwapa hii habari, basi vijana wengi huko YouTube wamefanya hii kama fursa. Hivyo zimefunguliwa channels nyingi huko YouTube zinazoongelea habari za KP.
Damn it! Hizo content haiwezekani kuzifungia.
Hatuwezi kuzifungia habari za YouTube bosi, labda tuziripoti au muhusika mwenyewe aliyeposti afute.
Basi inabidi tutoe vitisho mara moja kwa YouTubers wote wanaopublish hizo contents.
Hapo utatengeneza tension zaidi bosi. Watu wengi watakuwa interested na hiyo habari. Hata wale ambao wafuatilii watataka kufuatilia kujua nini kinaendelea.
Damn!
Yani imeishia patamu balaa. Da.
Yaani ungeongeza hata dakika 2.
Kwa hapo mwendelezo ni mpaka lini tena?
Ila dada, siku hizi unajifungia sana chumbani hadi unasahau ratiba za tamthilia zako pendwa.
Mambo yamekuwa mengi mdogo wangu. Ehe, vipi? Kuna kipindi gani kizuri weke hapo tizame tizame tena muda huu?
Saa hizi hamna hata kipindi kizuri.
Basi weka YouTube tuangalie mziki.
Yaani siku hizi kila channel ya YouTube wanaongelea kuhusu habari za huyo muuaji.
Ni wapuuzi tu. Kwani hawajaona content nyingine za kuongelea?
Ndo habari zinazotrendi kwa sasa. Unafikiri watatoa habari zipi? Kama kuna hiyo moja niliona ikielezea historia ya KP. Kumbe hiyo michezo ya kubakabaka kashaizoea.
Hivi dada, unaongeza maji kwenye mboga jikoni?
Nimeongeza mengi mbona? Unaona sasa dada? Yaani hilo KP nilikatili na sura lake baya, kazi kurubuni tu mabinti watu na kuwabaka tu.
Shut up! KP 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 kila muda. Kwani hakuna habari zingine?
He, dada, mbona umekuwa mkali kiasi hiko? Mimi kosa langu nini?
Siku nitakayomtia nguvuni huyu mpuuzi, nahisi kabisa familia yangu itafurahi. Maana siku hizi nimekuwa sizingatii kabisa familia, mawazo yangu yote ni juu yake yeye.
Utampata tu bosi. Huyu ni panya mdogo sana kwako.
Yeah, ni kweli kabisa uko sahihi.
Hivyo basi bonyeza alama ya kengele kusubscribe katika chaneli yetu hapo chini, na pia tunapokea maoni, tuambie wewe ukiwa kama mdau unakizungumziaje kitendo cha KP kubaka, kulawiti?
Wewe bado unaangalia ma YouTube yako? Sasa sikia, mimi natoka mara moja naenda saluni. Mama akirudi utaniagia, okay?
Sawa, ila alisema atachelewa kurudi na hisi utawahi kurudi kabla yake.
Okay, baadaye.
Sawa.
Nani?
Naitwa Detective Sheishei.
Niambie sasa alikutuma anaitwa nani?
Anaitwa Paul Mongela.
Anaishi wapi? Fast.
Mbezi Msumi.
Okay, utafanya kile nitakachokwambia mimi ufanye, sawa?
Sasa. Tafadhali KP, naomba usiniue.
Uwezo wa kukuua ninao, ila sitakuua ili uache ushahidi kwa huyu aliyesimama hapo mlangoni, ajue kuwa anadili na mtu wa aina gani.
Simama. Dr. Janab.
Afanya.
Vipi? Unatamani kuwa na mtoto eh?
Hakuna mtu ambaye atamani mzee.
Sasa mbona huna? Au mademu anakukataa?
We, wanawezaje kunikataa? Unajua mademu wanapenda wanaume weusi tena wenye uchebe kama huwa kwangu. Na soga soga fulani za kiduku hivi. Kwa ni hawezi akaruka.
Ah, wacha we.
Ndio nakwambia, kwanza wenyewe tu akiniona wanaweza kunipapatikia. Jamani Sulaji, nakupenda. Jamani nakupenda. Jamani wewe ni handsome.
Kwenda zako huko.
Amini. Ah, toto kula.
Huyu KP naye kakwama wapi? Mbona anakawia au ameshakamatwa?
Atafika tu babu, wewe kuwa na amani. Na mimi namwamini sana KP, hawezi kukamatwa kizembe. Hivyo usiwe na wasiwasi.
Wasiwasi ndo akili.
Huo ni msemo tu babu, ila atafika.
Haya, acha tuone.
Halo Dr. Janab.
Halo, nimefika, niko hapa chini.
Okay, basi mpatie simu mtu wa mapokezi mara moja.
Sawa, huyo hapa.
Halo. Akishamaliza kuandika taarifa zake utamwelekeza aje moja kwa moja ofisini kwangu.
Okay.
I will catch you next time. Karibu Dr. Janab.
Asante sana.
Kwanza pole kwa matatizo yaliyokufika.
Asante, nashukuru nishapoa.
Okay, unaweza kuniambia sasa KP alifuata nini ofisini kwako?
Alikuja kunitisha na kutaka kuniua kwa kuwa nilitoa ripoti ya kuthibitisha kuwa amebaka na kulawiti.
Hivyo tu?
Ndiyo, na kubwa zaidi, amenitekea mtoto wangu. Tafadhali, naomba nisaidie.
Hakuna kitu kingine labda ambacho alitaka mbadilishane au umwambie?
Hakuna, amenitekea tu mtoto wangu ili kunikomesha.
Sio kweli. Kama lengo lake lilikuwa ni kulipa kisasi juu ya taarifa zako, basi asingekuwa na sababu ya kumteka mtoto wako. Lakini amekuja mpaka pale kukuambia kuwa amemteka mtoto wako. Ni dhahiri kwamba alitaka mbadilishane information ama kitu chochote kile ili amwachie mtoto wako. Na ndo hicho kitu ninachotaka kukijua, alihitaji nini kutoka kwako? Niambie dokta, KP alihitaji nini kutoka kwako? Hawezi kumteka tu mtoto wako ili akukomeshe. Angekuwa na nia ya kukukomesha, basi angekupigia video call au angerekodi hata video akutumie. Lakini hadi ameriski maisha yake na kufika pale, ni lazima kuna jambo alilitaka kutoka kwako.
Hakuna jambo lolote. Tafadhali, naomba mnisaidie mwanangu apatikane.
Kama umeamua kuifanya iwe siri, basi endelea kuitunza hiyo siri. Kisha utamalizana mwenyewe na KP kimya kimya. Lakini kama unahitaji msaada wetu, ni lazima utueleze nini kilichojiri ili tujue tunaanzia wapi.
Nahitaji msaada wenu. Sipo tayari mwanangu akumbwe na baya lolote.
Haya, niambie, KP alifuata nini kwako?
Kuna mtu alikuja kumuulizia.
Huyo mtu anaitwa nani?
Paulo Mongela.
Paulo Mongela ndio kituo kinachofuata.
Ni nani huyo?
Ni mtu aliyetoa maagizo kwa Dr. Janabu aandike ile ripoti.
Paulo Mongela ni nani? Na kwa nini KP aliamua kuriski maisha yake na kuja kumuulizia huyo mtu kwako?
Hilo siwezi kusema chochote, ila naomba mnisaidie kwanza mwanangu aweze kupatikana.
Kuna jambo liko nyuma ya pazia na unalificha. Sasa kama huwezi kusema wewe kwa hiari yako, utalazimishwa kusema kinguvu. Na tangu sasa wewe ni shahidi namba 1 kwenye hii kesi.
Safi, washaanza kutajana moja moja. Sasa tuendeleze mapambano.
Sawa. Sasa chukua uchali, utamrudisha nyumbani kwao, hatuna kazi naye tena. Kisha baba, wewe fuatilia kuhusu Paulo Mongela, kisha uniletee taarifa ili tuandae mpango kazi wa namna ya kumdhibiti ili atueleze ukweli.
Sawa, hakuna shida. Hiyo kazi ndogo sana.
Okay guys, acheni mimi niwahi kabla yule mzee hajarudi. Maana akiwahi kurudi yeye anafunga milango.
Okay, kuwa makini yako.
Okay, usijali. Baadaye nikirudi nitakupa ishara kuwa nimefika. Nitarusha jiwe la kwanza juu ya bati, nitarusha jiwe la pili, nitarusha jiwe la tatu. Kisha utaangalia mazingira na usalama, afu utakuja kunifungulia.
We, unataka ututobolee bati letu sasa? Ha?
Na hapana, nitarusha vijiwe vidogo vidogo.
Oui, mon frère, pourquoi pleures-tu? Et pourquoi tu ne veux pas parler? KP, je vois même des larmes qui coulent à tes yeux. Tu manques même une solution. KP, il paraît que c'est Zebou qui te fait pleurer ainsi. Tu manques même une solution.
KP, mais laisse-moi te dire qu'à chaque problème, il y a toujours une solution. KP, n'abaisse pas la voix, mubembeleze tu weye, atasikia kilio chako. KP, n'abaisse pas la voix, prie toujours l'Éternel. Il écoutera ta parole, bientôt tes requêtes sont encourées. Pleure pas, ça va aller, ça va aller.